Ila nikaona hakuna, hapana. Hivi kazi nikawa sina, nikawa nipo tu nyumbani, nikaona hapana, nikaingia kwenye maisha zingine sasa ambazo hazipo.
Zipo vipi?
Nikaanza kuiba sasa.
Ehe.
Nikaanza kuiba, nikawa nafanya mishe zangu zingine. Kwa kuna ndugu zangu pale wengine wana pikipiki, tunatoka tunaenda Vishandu tunaiba, tukirudi kwenye miziki, tukienda usiku, tukimkuta mtu nini ana simu kubwa, tunamchukulia, tunamvutia mapanga. Akiwa mbishi tunampiga kweli mapanga. Kama ndio hivyo akisalenda, akipiga kelele, na wenyewe tunamletea vile vile ili mradi kunusuru maisha yetu. Basi hali ikazidi kwenda, sifa zikatapakaa na watu tena. Kuna kipindi nyuma nilikuwa tayari nishawahi kuugua uchizi, na watu wenyewe ndo wakazidi kusema yule wenyewe uchizi wake tayari ushaanza kurudi, ndio maana sasa hivi anakuwa ana akili yake ipo sawa. Mtu wote ukimuona yule nini, basi wewe ujue chizi, ana familia lakini kuendesha hawezi, huyo yupo yupo tu. Basi mimi nikawa naishi tu kwa maisha yangu anavyosema, lakini maisha yangu mimi nikawa najua ya maisha yangu mimi ninje, lakini nikaona maisha tena yote wewe ipotelea mbali. Basi kuna siku tukafanya tukio, kuna mtu alikuwa na pikipiki mpya ambaye alikuwa jirani yetu, lakini tukawa tunapiga misheni pikipiki siku tuondoke nayo. Na kweli kuna siku pikipiki alimpa mwanae ambaye alikuwa kijana, tuna sisi tunajuana naye. Alipokuja kwenye kiwanja uwanjani, maana tulikuwa vijana tunakutana sare kule, watu waenda kucheza cheza mpira, tunaangalia angalia mpira, kuna ligi zinaanzishwaga. Basi yule naye akaja na pikipiki yake, nikamwambia ndugu yangu, naomba pikipiki yako niende nikachukue kali dukani. Nilikuwa na mwenzangu yule kana pikipiki haina mafuta, ila mimi mwenyewe sky tena hapa hapa naenda huko huko, sema ngoja niwache dukani tuondoke. Kumbe mimi na mwenzangu tulikuwa tushapanga pikipiki ile tumchukulie. Basi mimi na mwenzangu kweli tukajikoki, mwenzangu alikuwa na kishoka, mimi nilikuwa na panga.
Vyote hivyo yeye hakuviona.
Hakuviona, maana sisi kwa jinsi tunavyojiandaa, maana Tanga kule mtu tunavaa shati yani mawili, moja ndani afu nje unakuja unavaa na shati lako, ni kuvaa shati mbili ni kama fashion. Alafu nguo tulizovaa yani kwa kuona vile vitu huwezi, na sio kishoka kikubwa, vishoka kidogo tu kimekatwa, ambacho sasa hata mtu ukimpiga cha kichwa hawezi kuongea kitu, atabaki tu yani kuugulia maumivu, na sisi tunafanya yetu. Basi tukaenda tukajua mishe itatiki, kwa kuwa tulikuwa tuna akili, tuende hata South na sisi tukatafute maisha tu huko. Lakini kweli tulivyoenda, alivyoturusha ule barabara ya 9, kuna sehemu panaitwa Msikitini, alitaka tumsubirie, maana yake ilikuwa mida saa 11 11. Tulipofika tu pale, ile anashuka, yaani sisi ile tunashuka ni kama tunashuka, rafiki yangu akampelekea kishuka cha mikono, akaiachia ile pikipiki mkono, akaitupa. Alivyoitupa mimi nikainua ile pikipiki, rafiki yangu ndo alikuwa dereva mzuri wa pikipiki, kwa hiyo akachukua pikipiki, afu nataka pikipiki zilikuwa sio nyingi. Kweli tukafanikiwa kwa kukimbia nayo, lakini tukafika sehemu ikashindikana kutoka. Mara mbili kulikuwa kuna punda alikuwa ana mzigo anakuja, afu na yule punda yenyewe ukicheki ni kumbe ambaye hana indicator wala nini, na sisi tulikuwa tunatembea mwendo wa mashaka, ni mwendo kama nyuma, kama tunajua kama tunafukuziwa. Tulifika sehemu kwa yule punda ule mzigo, maana alikuwa ana kimkokoteni nyuma, yani kwenye kunja kona akakunja yeye, yani pikipiki akaikwepa yeye, akatuacha sisi bodi lile bodi, tukasema nalo. Kwa rafiki yangu akalipiga lile bodi, tukaruka chini tukaburuzika. Ila mimi nilivyoinuka tena pale nikawa kama mtu mwenye mawenge mawenge, nilipotoka nikakimbia. Nilipokimbia kweli watu wale wanakimbia nini hawajui sisi tumekimbia nini, lakini pikipiki tukaiacha pale pale. Lakini Watu walivyokuja walivyoinua ile pikipiki wakapeleka kituo cha polisi. Kweli na ule mzee mwanae kampelekea taarifa, bwana kuna watu wamechukua ile pikipiki, lakini mmoja ni kijana wa jirani yangu ambaye jirani yangu kabisa tunakaa wote. Kijana huyo tukafanya tukio hilo. Basi mimi ikabidi na pale nikawa natafutwa. Ikabidi mimi pale nitoke nihame. Nikatoka nikaenda kijijini ambapo kwa bibi yangu mzaa mama. Nikaenda kule nikaenda kukaa. Na kule pia tabia yangu ilikuwa hakuna mtu anayejua nipo kule zaidi ya familia yangu tu. Na watu wengi walijua mimi nimekimbilia Dar. Kwa akili zao zilivyokuwa, huyu kwa akili yake sasa atakuwa Dar. Mimi bado nipo kule kule Tanga. Nikakaa sana. Nikakaa nikajifanya kama nimepoa poa, lakini ndio ile akili ilikuwa tayari ishanijia. Na kule yenyewe harakati ukawa hamna. Kule harakati zikawa tunaenda sehemu tunaiba nazi, tunaleta tunapeleka sehemu, tunasafisha kijiji cha pili, tunaenda tunauza. Yaani tukawa tunaibaiba. Ila kuna siku pia tamaa ndogo ndogo zikawa ziniishi. Kuna siku tumekaa kule kule kijijini, kuna mzee anaitwa Mzee Rajabu, anasifika sana kwa sifa za uchawi. Kwa Mzee Rajabu sisi tulivyoenda kule, yaani ndo alikuwa kama kile kijiji cha pale kwetu ni kama kakiteka. Na yule mzee mimi naye damu zilikuwa zivi, maana yake anavyoona mimi ninavyoenda navuta mibange ni nini. Basi mimi damu zikawa zivi, basi ananiambia ni wewe kijana toka uje hapa ni wewe. Yaani wewe mtu wa mabange. Na watu wakamwambia wenyewe mchawi, nikamwambia mimi yule lazima nichukie kama mchawi. Mchawi na mtu anavuta bange haziendani kabisa, ni anaona kama ile unamvurugia mipango. Na yule mzee wenyewe mimi simfagilii kama uchawi, mwenyewe nishaletewa sana uchawi, mimi nisharogwa sana, mwanzo mpaka nilipotoka mpaka nafikia hapa. Nisharogwa sana. Yaani kama mtu mmoja ambaye naongea ongea tu, yani sisui kuropoka. Basi ndo maisha yangu ndo akawa hivyo, yani sina mbele sina nyuma, sina muonekano mzuri. Nikuta nguo nzuri mtu kaanika kijiji cha pili huko nachukua nakuja kwetu navaa. Nikuta vibaskeli kwa vijiji vya pili nachukua naenda sehemu nyingine nauza. Hayo ndo akawa maisha yangu. Lakini kuna siku mzee Rajabu alikuwa na baskeli yake, alikuwa anapenda sana kumpa mwanae. Na mwanae naye alikuwa muuni tu. Tunakaa naye. Kuna siku kweli alivyonigea mimi ile baiskeli, mimi nikaichukua ile baiskeli, lakini kwenye matembezi yangu napiga mahesabu bora nikaiuze tu. Kweli mimi nilivyoenda nikatafuta mtu huko kijiji cha pili nikauza. Nilivyouza mimi nikaona mara nikajua Rajabu wenyewe hawezi kuniambia kitu. Maana Rajabu wenyewe alikuwa ananiogopa, maana kwa sifa zangu nilizotoka nazo huko kwa Njeka mpaka nakuja kule, na wenyewe anajua watoto kwa Njeka wengi wao sana wanapiga sana ngumi, wengi wao wauni. Na hata mimi hata kule kijiji yenyewe nilikuwa sitembei hivi hivi, lazima nikute na panga, kisu, huwezi kunikosa nao, maana nilikuwa mtu wa mizozo muda wote. Lakini yule mzee nilipomchukulia mwanae ile baskeli, mwanae ajenda kusema kwa babaye kwamba akachukua baskeli, lakini ile baskeli kwa baba yake. Sasa kaniambia sasa ile baskeli ya baba sasa itakuwa vipi? Nikamwambia baba, muda huo tena nishalewa tena. Naambia mimi naongea tu, babako atajua mwenyewe. Babako baiskeli kanunua baiskeli, mimi nimeenda ubanda, nimelewa, nimeiacha. Mtu kaja akapitia baiskeli imepotea, mimi sijui baiskeli iko wapi. Kama baiskeli mtu tukimwona nao utamchukua, na hii baiskeli sijauza. Baiskeli mwenyewe pia nimeibiwa, nimeenda sehemu, nimechukuliwa, nimelewa, nimechukuliwa. Oh, sijui hivi na hivi baba, hivi na hivi, akaona bwana utajua mwenyewe baba. Mimi nikaenda pale nikaenda kulala nyumbani. Kesho asubuhi tule mzee Rajabu kaja. Odi odi, jana nimemkuta, yeye umemkuta na shida naye. Mimi nikaamshwa asubuhi kwa kuwa nilikuwa nimemka na hangover. Basi yule mzee alipokuja mimi nilivyomuona nikawa sijamuogopa. Akaniambia bwana, basikeli yangu iko wapi kijana? Nikamwambia basikeli bwana mzee bwana, jana nimeenda kulewa nimeiacha. Akaniambia unasemaje? Nimeenda kulewa na basikeli yangu mimi? Na basikeli yangu mimi utaanzaje kwenda kuilewea basikeli yangu mimi ndio basikeli ya kulewea? Wewe mtoto unatafuta mabalaa wewe. Nikamwambia hakuna mzee, unajua kuna basikeli yako shilingi ngapi mimi nakulipa. Wewe kulipa basikeli, unajua basikeli ile mimi nimenunua shilingi ngapi? Mbona tazara, unaweza kulipa basikeli wewe? Nikamwambia hakuna mzee, sasa mimi nishakuelekeza lakini mazingira naona bado hatuelewani. Kama basikeli nimepoteza au unajua mimi nimeuza. Sasa wewe toka umekuja kwenye kijiji na hisi haunitambui vizuri.
Ila waulize wenzako wananijua mimi. Sasa nitakuonesha. Yaani nikamwambia wewe usinitishe. Baiskeli bwana mimi nimepoteza bwana. Kama kulipa bwana mimi nakulipa baiskeli yako. Hivyo kunilipa, asa baiskeli bwana mimi sitaki. Akamwambia mjomba wangu, hiyo baiskeli bwana mimi sitaki, na hata akiniletea baiskeli yangu sitaki, ila mimi namwachia Mungu. Ila msije mkanitafuta. Mjomba akaniambia hamna bwana, usifanye bwana mzee Rajabu bwana. Huyu kijana tuna mwenyewe unamuona mazingira yake yenyewe jana alilewa. Ngoja tukae naye vizuri tumuulize chini. Hamna, huyu kijana wenu kauli nzuri yana. Nikamwambia bwana nenda bwana, utajua mwenyewe bwana. Mjomba ananiambia mjomba usifanye hivyo bwana. Nikamwambia mjomba achana nawe mzee bwana ameusho. Mimi baiskeli yake sijaenda kuuza wala kufanyaje, mimi baiskeli nimepoteza, nimeenda kulewa nimepoteza. Hamna, baiskeli kamuibia kijana wangu. Mimi kaja kaniambia kijana wangu baiskeli kaniibia, kampokonya, kaondoka nayo kamchomolea panga. Sasa kama muona mimi nitamuonesha uuni. Kaambia bwana utajua mwenyewe bwana. Kweli siku zikazidi kwenda. Lakini yule mzee kila akiniona, yani akawa mtu mmoja kunitolea macho. Akaanza kunitangazia mimi ubaya. Jamani yule kijana mimi nampa siku ngapi, siku hapa anatangazia vile. Mimi niliposikia anatangazia vile, niko na mzee kumbe na mimi anijui. Na mimi nataka nikaka nimuoneshe sasa na mimi nipoje. Nikamfuata nikamwambia sasa mzee unayotaka yatele na mwenyewe sikuogopi, na mwenyewe ukitaka vita sio tunaita vita vile vile. Wewe sifa uchawi, asema kama wewe mzee kama kweli uko vizuri, mimi nataka uniroge. Tunajifanyia sifa zako za uchawi uchawi kisa unatisha tisha watu kijijini kwenu hapa. Sio tulipotoka huko tushafanya sana mabalaa mpaka tunafika huko wenyewe kijijini kwenu. Kijiji chenyewe iko watu mnajuana juana. Nikaongea kauli ambazo hazieleweki. Yule mzee kusema kweli akapoa, manake nilikuwa nimemtolea panga, alikuwa hawezi kuongea chochote. Basi yule mzee ikabidi acheze nje ya uwanja. Akaenda kunichukulia wagambo. Wagambo kule pale wakaja nyumbani wakanitafuta, mimi nikachukuliwa nikaenda kule serikali za mitaa, nikafungiwa kama siku mbili hivi. Nikatoka. Lakini kwa nikakaa kule mzee akanipenda, lakini kuna siku natoka zangu Ubanda. Yaani mimi nilikuwa mtu wa kulewa tu, yani nilikuwa mtu wa stress. Lakini narudi Ubanda hivi, lakini siku ile ikawa tofauti. Nimeenda nimelala, ila kesho yake nilivyoamka mimi nalalamika kichwa kinauma. Kichwa. Kichwa, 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 kichwa. Watu wananiambia jana unaonekana pombe unafululiza sana, hicho kichwa kinauma kuuma, maana yake upumzike pombe kali. Watu wakanajipa moyo. Mimi nikalalamika jamani kichwa hata kula nikawa nashindwa. Hata kuna chooni siwezi nisa kizunguzungu nikiamka. Watu wakaniambia basi inabidi ndio hospitali. Wengine wakaniambia si nimepungukiwa na maji, nimeenda hospitali. Madaktari wananiambia nimepungukiwa na maji. Lakini nimekuwa drip mbili nikarudishwa nyumbani, lakini bado. Narudishwa pale nikamwambia huyu mtu hapa tena tatizo na huyu mbona mzima anavyoonekana. Ila mimi nalalamika kichwa. Naomba da. Watu hawajajua baka wajua vitu vangu mimi ninavyotumia tumia. Lakini mjomba kakaa akajua kabisa huyu kuna mtu huyu kaitana naye mieusho, sasa inabidi huyu. Da. Sijui kama vipi, lakini mjomba akawa anajipa moyo. Lakini mimi tukakaa, mimi kalalamika kichwa tu. Kichwa, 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 mara mbavu zinabana. Mara mbavu, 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 mbavu. Kwa wataalamu huku na huku, huku na huku, ikashindikana. Mimi bwana kimazingira. Da. Hata nikikumbuka mwenyewe kwanza roho yangu kwanza naona yani kile jambo lilotokea yani hivyo kwenye maisha yangu, maisha ya kitu vilivyonikuta vingi. Wanawaza yani nataka yani kama ingekuwa kijana mwingine yani. Yani sijui kama ingekuwa sijui kwenye hali gani. Yani kimazingira, ila usiku alikuja yule mzee, alikuja na wenzake watatu. Kimazingira.
Walikufuata?
Usiku wakawa wananiambia mdogo hata kupiga kelele siwezi, mimi nalalamika kichwa mgonjwa. Usiku wakatokea wakaniambia sasa ni wewe ulikuwa unajifanya kiburi, sasa nitakukomesha. Unajifanya mjanja, mimi nitakukomesha. Yule mzee ananiambia hivyo.
Ila mimi naamka asubuhi naambia jamani, mzee fulani hapa kaja kaniambia mimi atanikomesha, si hivi na hivi, si hivi na hivi. Mjomba kaniambia mjomba usiseme hivyo bwana, usimtangazie mtu bana. Nikamwambia kweli, mimi kanifuata. Kaniambia jana usiku hivi na hivi, usiku akaa hapa. Watu kona huyo anaongea tu kumpa ubaya mtu. Mimi kaniambia jamani, chikicho sio kawaida, chikicho mimi nimerogwa. Mjomba kaniambia kuna basikeli yako ulichukua yote, mimi basikeli bwana mjomba mimi nilichukua. Na basikeli nikaenda kuuza, mimi nikaenda kulewa. Sasa kwa nini sasa hujasema mapema tumrudishie basikeli yake? Nikamwambia mjomba, sio ni bwana, da imani zile hatuna, sema ndio hivyo tu, watu tu ndio matoma kutuingiza. Kweli kama alivyomwambia vile mjomba, jioni yake tu sikumaliza. Maana kula nikawasili, nikigewa uji yani hapa kama kulifunga. Nikigewa uji yani hata maji yenyewe ni kupita napita kwa tabu, ni kama mtu mwenye mafindofindo ambayo tutakumeza kitu nashindwa. Yaani kimesa hivi ni panauma. Kwa maana nikawa mtu tu. Basi hali ikafika kimazingira, mimi nikachukuliwa. Watu wakajua mimi nimekufa.
Ukajua umekufa.
Watu wakajua mimi nimekufa.
Ukatokea msiba ukafa.
Msiba kabisa, watu wakaeka.
Ulikufa na maana.
Yani sio kufa vile mtu unavyojua kufa. Yani kufa hiyo, yani kimazingira ambapo yani kimazingaombo ambapo nyinyi mtu pale alipolazwa pale kinakuwa kitu ambapo afu mnaikuwa na mazingaombo ambapo nyinyi mkija mnaweza mkaona yule kama mtu kalala na akafa. Lakini mimi kwa muda ule kumbe nishafungwa. Na muda huo nilikuwa nimewekwa nyuma mlango tu. Harakati zote zinazofanyika watu wanapopita mimi nimewekwa nyuma mlango. Naona watu wanavyopita, wanafanya yao. Lakini hata kama nikimuita mtu hivi asikii. Hata nguvu nikawa sina, mtu akutetemeka tu hivi. Na nilikuwa mtu wa kusimama tu hivi na kukaa basi. Yaani nguvu nilikuwa sina. Lakini watu kule wakafanya, wakalala pale tatu, wavomaliza, wakaondoka. Basi siku zikawa zinakaa, lakini ule mzee ikawa kila siku
Sasa kumbe ulikuwa, ina maana unataka kuniambia ulikuwa msiba kabisa na watu walikuja wakashiriki na pengine ulizikwa.
kuzikwa kama ndo vile nilivyokuambia, ni kuzikwa mtu unazikwa. Ambapo kwa lakini kwenye mazingira ambapo nyie mnaweza kusema mnavyomkafini ule mtu, mnaweza mkasema mtu lakini sio mtu. Lakini pale kitu kilichowekwa pale uliwekwa mgomba. Ambacho kitu nilichokuwa nakiona mimi ule ni mgomba. Ambapo walivyokuja usiku walinichukua pale kwenye kitanda wakanihamisha. Wakaenda wakaniweka kwenye mlango, wakanimiminia unga. Yaani ambapo pale mimi sasa nikavuka kwenda sehemu nyingine. Alafu mimi mimi kawa hiyo sehemu nimekaa kwenye mlango tu hivi. Wakifungua hivi mimi nakaa nyuma ya mlango. Wakifunga hivi usiku mimi nakaa hivi, yani mtu akujikunyata ni muda wote. Basi mambo akawa ananifuataga ule usiku na wenzake wananigeuza geuza, wananipiga piga chale, wanaondoka. Wanasema huyu mpaka siku 40 huyu ndugu zake wakishamaliza kila kitu hapa ndo tuje tumchukue tuondoke naye tukamweke kwenye vilinge vyetu. Mimi muda huo sielewi wala lile tena wanavyonifanya wanavyotaka wao. Wanigeuza wananipiga chale, eti kama ingekuwa mtu unaruhusiwa kuvua nguo. Hata chale hizi nikuoneshe tena zipo mpaka leo. Wakawa wananiweka chale. Lakini yule mzee kawa kila siku asubuhi, usiku anakuja na asubuhi anakuja kwetu kwa mbele kulikuwa kuna mkoroshi, akawa anapenda sana kukaa pale kama dakika 10 au 15. Anakaaga pale afu huyo anaondoka. Lakini mjomba akawa ujio wake pale kila siku anapokuja mjomba kweli akaamini kwa ya kwamba kuna kitu ni mimi nimefanyiwa. Na mjomba akawa anajiuliza kwa nini mzee kila siku asije hapa toka miaka ya nyuma, lakini toka alipotokea msiba yeye kaja hapa. Lakini mjomba akajiuliza, mjomba ikabidi aite kikao. Alivyoita kikao ndugu wengine akapuuzia, akawa hawaamini mambo yale bwana, akasema haya mambo yenu bwana nyie mtajua wenyewe bwana, mkishirikina mtu kashakufa, mnataka mumkufuru Mungu tu. Wakati mtu kafa alikuwa anaumwa na matatizo kibao ashamkuta, tushangaika naye. Kila siku sisi tu watu wengine bwana kuja kwenye za ushirikina sisi hatutaki. Mtajua wenyewe. Lakini akaitwa baba yangu, akaelekezwa, akaambiwa kuna kitu kilitokea. Akasema sawa, kama ndio hivyo, kama kweli Tuangalie. Kweli akaitwa mtaalamu, akaja hadi kwenye ile nyumba yetu. Huyu mtu yupo humu ndani, yani huyu mtu kila siku mnakaa naye ndani. Na huyu mtu wanasubiri waje kumchukua nyie mpaka mje kumaliza hitma. Ndio waje kumchukua wawe mtu wao. Yani hitma maana yake hitimisho ni ile tuje kumani nyie mmalize hitimisho kwamba mshaamini kwa huyu mtu kafa. Lakini hizo ndani ya siku 40 msipojitetea, huyu anaweza kaja kumchukua wakaondoka naye. Na kitu kizuri bado hawajamkata ulimi, tumewahi. Yule mganga akaja akaizungurushia nyumba madawa yake, akawa anamwaga mwaga madawa na usingasinga yake. Akasema sasa hapa tumefunga, hata usiku wakija kuja kumwangalia kuja kumpiga chale zao hawataweza kuingia ndani, wataishi hapa nje, na hawa lazima hapa waje. Hawa wakishaka mzigo wao lazima waje. Na hapa kitu nitaka kitu ambacho naweza kuwavuta, wakaja. Basi yule mganga akaenda zake. Lakini ndugu zingine akawaamini, akanambia hayo mambo mengine hayapo. Lakini kweli yule mganga alivyokuja kufanya mazingira yake pale kule, akawa hawaji. Wakawa wanaishia nje, wanaongea tu. Aha, wale mimi nitashindana nao tu, wanafanya hivyo na hivyo. Lakini yule mzee anakuja na wenzake wengine hapo kwa mbali usioni kwenye kiza kiza. Anaongea kabisa, mzee namsikia kabisa na namuona anaongea. Maana unajifanya hivyo, lakini wewe nitakuonesha. Yaani lazima uwe mtu wangu, yani nitakuelimisha sana. Na muda mwingine na kule kuna misukule mingine mimi naiona ipo inafanya kazi, wanakuja nao pale. Lakini mimi ndio kwa tena sipo kwenye ulimwengu huu wa kawaida, nipo kwamba kwenye ulimwengu ambao naweza nikasema ni yani kama sehemu ambayo nilio kama nimepumbazwa yani. Lakini kwa hali walioniweka hata mtu unaweza ukaingia hivi ukaniona, lakini kwa yule mtu ambaye muhimu, na watu walikuwa wanapinga ndugu zako, kama walikuwa na ndugu zako walikuwa wanapinga mtu hayupo, wakapakwa dawa kule, wakawa wanakuja wanaona mimi nipo pale pale kwenye pembe, nimetulia tu kwenye nipo nyuma mlango, sina ile wala lile. Kweli zikakaakaa mpaka 40 kapita. Yule mganga alikuwa na kusudio lake kweli, wale wakaja, yule mzee odi odi odi, akamwita mjomba, akamwambia mimi una mzigo wangu nataka kuchukua.
Nani kaja huyo?
Wewe mzee Rajabu.
Kaja mwenyewe.
Akamwambia mzigo gani? Akamwambia haiwezekani, mimi nishakaa sana na nishapoteza hela nyingi. Hadi mzigo upo ndani humo kwenu. Akamwambia mzigo gani? Akamwambia kuna mtu nataka nije kumchukua kwenu. Ila kwa sasa hivi naona kuna tofauti, huyo mtu nyinyi mmemwekea kinga, afu mtu mimi namtaka, afu mtu alikashakuwa kwangu. Maana kwa mtu alikashazikwa. Yaani tayari kashazikwa, ni huyo mtu mimi tayari kashakuwa kwangu. Mjomba akamwambia hapa hiyo kwa kitu kama hicho hakiwezekani. Inamaanisha mzee Rajabu ameweka mimi sukule mtoto kweli wa dada yangu. Anakwambia oh, mtoto wa dada yako mjeuri sana, na mimi nataka nimkomeshe. Ila kwa kuwa nyinyi mmemuwai, ila mimi nataka nimkomoe. La sivyo ni huyo angekuwa mtu wangu, na mimi nataka nimkomeshe. Hawezi kuniletea mimi ujinga. Vijana hapa zake wote wananiheshimu. Na sio vijana tu, hata watu wazima wengine wananiheshimu. Yeye toka aje hapa kijiji kakitawala yeye tu, kila siku anatukana yeye tu. Kwa nini? Basi mzee Rajabu kama ndio hivyo huwezi kumpata huyo. Mimi nakuomba wewe uende. Akamwambia huyo mimi nitakuja kumchukua taki nguvu. Kamba hapa hiyo haiwezekani. Mjomba kweli kwamba vile na mjomba alikuwa muga muga, kabila mpige yule mganga simu. Mganga akamwambia huyo anakuja hapa anakutisha tu ili mradi mumtoe. Lakini huyo hamna kitu chochote kitakachoweza kutokea. Hapo mimi nitakuja siku ya Jumatatu. Nitakuja kumaliza kazi. Na kweli walipokuja mjomba ikabidi aambiwe akate kucha zangu azipeleke kule na nywele zangu. Kweli zikapelekwa. Maana kwa wale usiku walipokuwa wanakujaga walikuwa wanalisha pumba au unga. Wananipea unga watu wananilisha. Lakini mimi nilizofika kwanza nilikonda. Kwanza nikawa yani kama sio mtu wa kawaida, yani nikawa kama mtu niliopumbazwa hivi. Lakini nilizopelekwa zile kucha, yule mganga akazifanya marekebisho. Kwa Jumatatu alivyokuja Akaitwa ndugu zangu, mama yangu akaja. Yule mganga akaambiwa pa inabidi pafanye tambiko.
Walivyosema apelekewe kucha, ina maana alikukata.
Walinikata maana mjomba alikuwa tayari kashapaka ule unga ambao ananiona mganga kuna kitu kama chafu, kuna dawa nilikuwa nimevishwa. Kwa hiyo ambapo hata mtu kidogo unaweza kaja kanishika kaja kule mtu unanikata kucha na nywele akazipeleka.
Baada ya hapo?
Mganga alifanya zile pale, ikabidi akaita ndugu zangu akaambia hapa inabidi fanye tambiko. Na tambiko hapa inabidi fanye ndani ya siku 3. Wenyewe wanaita sijui ngoma zao zile za kukesha siku 3 zile. Wakaitwa waganga sehemu mbalimbali hapo wakaja. Hapo kweli siku 3 hapo wakachinjwa kuku hapo, watu wengine wanachinja kuku na midomo, wanafanya mambo yao. Walivyomaliza masuala yao ya matambiko, mimi nikaja nikapaka paka zile dawa, nikaja nikafunikwa shuka jeupe. Hapo ndo naenda kutolewa ndani, yule mganga ndo anaingia ndani, anakuja kuja na usinga wake, anaimba imba na wenzake, anakuja mimi ananitoa ndani mpaka niko wani nimefunikwa shuka. Kuna dawa nikaanza kufukizwa fukizwa pale, nikaanza kumwagwa mwagwa mimaji hivi na hivi, nikaogeshwa kwenye maji ambayo yana dawa, nikasimamishwa huko nimevaa zile nguo, huko anaimba ngoma zao, mimi nikaogeshwa na ile dawa zao, nikafunguliwa ile dawa. Kweli nilizofika kwa watu waliona mamangu akawa da analia, lakini mimi tena pale nikawa sielewi kitu gani kinachoendelea, lakini mimi naona watu tu, lakini mimi kwa pale nikasielewi nipo kwenye hali gani. Kwa hiyo watu wanakuja wananishika, lakini mimi sielewi. Lakini yule mganga kuna dawa akasema huyu nitakuja kumalizia kwenye kesho kesho kutwa, ambapo zinaweza kumrudisha kwenye ufahamu wake. Na kumbukumbu zinaweza zikarudi, lakini hapo huyo tayari mnaweza mkalala naye, na hapo kula anaweza akala, lakini hapo akila lazima atapike sana, maana jana siku nyingi miaka mingi nilikuwa nalichonga kutoka nilivolishwa unga, yani kawa ni kula kwangu yani mtihani. Yani kiufupi, yani wale wakimchukua mtu msukura jinsi wanavyomfanya yani da, ambapo ndugu zenu kama mkichelewa kweli mnaweza mkamkosa mtu. Lakini nilivyoogeshwa zile dawa, nikarusha kweli dawa nyingine, nikatibiwa tibiwa, nikapona. Ila pale mimi nilipopona kidogo nikawa nipo kwenye hali yangu ya kawaida, ambapo nikawa sio mtu mtembeaji, nipo nyumbani. Na yule kweli mzee Rajabu akawa ni mtu mmoja ile ananionea aibu. Lakini tena kwa mambo yale pale yale ndugu zangu akakaa kikao, akaona wewe tushakuhangaikia sana, ushafanya vitu kibao. Na mimi tena pale pale ikabidi niambie ndugu zangu ukweli tu. Nikamwambia ndugu zangu sio mpaka nafanya hivi, ni maisha tu. Ikabidi niambie ukweli, kuna mtu alinichukua alinipeleka mgodini. Mgodini kule kuna vitu fulani vikatokea, nikawahadisia mpaka mimi nikawa chizi. Na mimi kweli niliua mwanangu sasa utajiri. Kweli familia yangu pale nyoka na mimi mtu wa ajabu, na watu wengine wakaniambia kwa nini Salomo kufanya hivyo. Lakini nikamwambia ndio hivyo tu, ushirikina ndo mambo yanakwenda. Lakini nikamwambia da, piga moyo konde, lakini kwenye maisha mimi kwenye utafutaji wakaniambia sema na ndugu zako wakubwa na mbona mambo yao tulikuwa tujawaza mpaka unakuja kufanya wewe kama wewe. Nikamwambia hakuna, mambo tu yanaenda. Lakini da, mimi naomba mnisamee ndugu zangu, lakini naona hii kama nuksi tu hii, haya majaribu mimi kuniweka hivi kwangu naona kama nuksi. Ndugu zangu kweli wakanielewa.